Jumapili ya Pasaka na kanisa hili la wafuasi 2000 hivi liko kimya, hakuna waumini. Lakini licha ya hilo, Kasisi Njenga ameiona hii kama nafasi ya wengi kukumbatia teknolojia na kupata nafasi ya kujipakulia chakula cha kiroho nyumbani.
Kuna kitu ambacho hakiwezi kuzuiwa ni kanisa, na kitu hicho kinaitwa maombi. Na maombi inaendelea manyumbani, njiani na mahali popote huko. Na kama sisi wachungaji tunaendelea kuripoti kwa ofisi zetu. Ofisi zetu ni kanisani, na tunaendelea kuomba na tunaendelea kushikilia taifa letu wakati huu mgumu.
Aidha, anasisitiza kuwa wahubiri wana nafasi ya kupata wafuasi zaidi ndani na nje ya nchi maadamu tu wako kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook.
Ya washirika wetu tunatumia njia za WhatsApp na SMS, na njia moja tunawaleta kwa jumla ni Facebook. Wakati mwingine tunakuwa na wakati wa kurecord live, na nitawaambia ndakuwa wakati fulani kwa Facebook waingie, na nimeona wengi wakifuata, na kwa hivyo ninaamini bado wanaendelea kuhudumiwa wakiwa manyumbani.
Anachosisitiza ni kuwa ni vyema uwe na ratiba yake ya kusoma neno la Mungu angalau mara moja kwa wiki, au kutegea kasisi wako kwenye mtandao wa kijamii na kufuata ibada yake.
Wakati ule wa kale, mtazamo tuliokuwa nao ni kwamba watu wanakuja kanisani kupata nguvu za Mungu alafu waende nyumbani. Lakini kumbe nguvu za Mungu ziko kila mahali, na wanaweza kutengeneza madhabahu ndani ya nyumba zao, na wakianza kuomba, waanze kuimba, wajifundishe hata kusoma neno la Bwana. Hata jana nilifundisha watoto wangu namna ya kutafsiri maandiko ili waanze kujua. Na kanisa litakaporejea katika kukusanyika pamoja litakuwa na nguvu zaidi kuliko vile lilikuwa kabla ya korona.
Tunajua ni wakati mzito.
Na japo kanisa lake liko ukiwa, anasema sio hoja, kwani sio ishara ya kukosa chakula cha kiroho, ila nafasi tofauti ya kuhubiria wafuasi wakiwa nyumbani na wakiwa mbali na hatari ya maambukizi.
Tunakubali ya kwamba ni hali ambayo hatukuizoea, hatujawahi kuijua, hata hatukujiandaa kwa sababu yake. Kwa hivyo ni ile na kizungu nasema unprecedented, haikutarajiwa. Shetani kama ananisikia mahali yako, akifikiri amepiga kanisa, hajapiga, kwa sababu kanisa itarudi na nguvu kuliko vile alifikiria. Because Mungu anaweza kutumia njia yoyote kujitukuza. Kwa hivyo hata hii corona italeta faida kwa watu wengi sana ambao wamesimama katika imani.
Aidha, kuhusu fungu la 10, anasisitiza kuwa sio hoja, kwani kuna malipo kupitia njia za simu. Ni mazoea waliokuwa nayo Wakristo kusherekea sikukuu ya Pasaka hapa kanisani, lakini kwa sasa janga la korona limefanya jambo hili lisiwezekane. Nikiripotia K24 kutoka hapa katika kaunti ya Nakuru, jina langu Kigotho Mwangi.